Halmashauri ya Jiji la Mwanza inatarajia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 124 milioni 378 85,328 bila senti kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwemo miradi ya maendeleo, na mchanganuo wake ni kama ufuatavyo. Mosi, mishahara bilioni 83 milioni 6 na laki 5 38. Matumizi ya kawaida bilioni 2 milioni 443 laki 743 elfu. Ruzuku ya miradi ya maendeleo bilioni 6 milioni 65 121 elfu na shilingi 84. Wahisani wadau wa maendeleo bilioni 3 milioni 936 na elfu 58. Mapato ya vyanzo vya ndani vya halmashauri ni bilioni 28 milioni 926 625 na 244. Jumla kuu ni bilioni 124 378 elfu 85 328. Bajeti hii ni ongezeko la asilimia 11.3 ukilinganisha na bajeti ya bilioni 110 293 332 na 684 ya mwaka wa 24/25. Hii ni sawa na ongezeko la shilingi bilioni 14 milioni 84 752 644. Ongezeko hili linatokana na bajeti ya ruzuku ya mishahara kuongezeka.
Kwa mwaka uliopita tukufikia 100%, tulifikia zaidi ya 88%, haikuwa mbaya, lakini ukiangalia hata ile budget na tulikuwa tumejikadiria makadirio makubwa sana. Kuna baadhi ya vyanzo hata sisi tuliviangalia kwenye DCC tuliona kama ni vyanzo ambavyo hata havikusanyiki. Naona safari hii tumefanya maboresho na ule ushauri tuliotoa, naona safari hii mnakwenda kukusanya bilioni 28. Kwa hiyo kwanza nianze kuwapongeza kwa makusanyo kwamba pamoja hatukufikia lengo, lakini kazi ilikuwa ni nzuri, hongereni sana. Na kipindi cha mwaka jana, kwa hiyo tunapita katika mambo magumu. Miradi ilikuwa tumeipanga ya stendi ilikuwa haijafanya vizuri. Mradi mkubwa ambao ulikuwa umepangiwa zaidi ya bilioni 3 wa soko kuu haukufanyika. Maana yake kama hiyo miradi ingekuwa imefanyika vizuri, kwa halmashauri ya jiji la Mwanza mngeweza kuvuka lengo. Kwa hiyo niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo mmesimamia halmashauri kutimiza wajibu wake na kukusanya mapato.
Bajeti imepitia sehemu nyingi, imepitiwa na watu wa usalama, lakini pia imepitiwa na kikao cha ushauri cha wilaya DCC, lakini imekuja kwenye baraza. Kimsingi mimi nimpongeze mchumi pamoja na bodi nzima ikiwemo mweka hazina na wengine maodita wa nani kwa kuandaa mchakato huu. Kimsingi tumeridhika, imegusa kila mahala, imegusa kwenye utawala, imegusa kwenye elimu, lakini kila idara imegusa. Ni bajeti ambayo sisi tumeridhika nayo, na ndio maana kwa pamoja 90% na kitu tumeamua kuipitisha.
Kwa bajeti hii ambayo tumeipitisha leo, tunaamini kwamba pia itaenda kusukuma shughuli za maendeleo ndani ya jiji letu la Mwanza, tukimaanisha kata zote 18 zinazotengeneza halmashauri ya jiji la Mwanza. Na bajeti hii imegusa maeneo yote ambazo ni sehemu na changamoto mbalimbali. Katika jiografia ya jiji letu la Mwanza, yapo maeneo ambayo yana changamoto za miundombinu ya barabara, yapo maeneo ambayo yana changamoto za huduma za maji, yapo maeneo ambayo kwa ujumla yana changamoto labda ya vyumba vya madarasa, unakuta kuna changamoto hizo, changamoto za madawati. Kwa hiyo ninayo imani na matumaini kwamba baada ya bunge kupitisha bajeti hii itakuja kuwa mwarobaini alau kwa kutatua changamoto tulizonazo katika jiji letu la Mwanza.